Ndio maana kuna watu wengine kwa sababu ya msongo wa mawazo tunawafundishaga hata tukiwa kwenye ndoa na Baba Fupe, tunawaambia watu utulivu wa mawazo utafanya Simba na Yanga wakiingia taifa mechi watu wafurahie. Kwa sababu wachezaji wakiwa na msongo wa mawazo mechi itaahirishwa. Yaani utajikuta mechi ina viporo vingi, unajiuliza kwa nini mechi zinaahirishwa kila wakati, wakati timu zipo. Lakini wanasema uwanja hujakaa vizuri, sijui hali ya hewa, mechi zinaahirishwa kila siku. Yaani unashangaa viporo vya Simba ni vingi. Unajiuliza kwa nini viporo vya Simba ni vingi? Alikuwa anacheza na Mazembe. Sasa kumbe Mazembe ni msongo wa mawazo unaoahirisha mechi nyingi, viporo vinakuwa vingi, kesi zimekuwa nyingi, watu wanaanza kusema oh, sijui kana nini, sijui kuna upungufu wa vitu gani, sijui ni vitu gani. Lakini kiukweli wanaume wengi, punguzeni misongo ya mawazo, msiharibu ligi. Ulikubali kujisajili TFF, hebu fanya ligi ifanyike sawa sawa. Watu wamelipa viingilio vyao, wanataka waone mechi. Wanaume, punguzeni msongo wa mawazo. Ima watoto wakalale. Kama umekaa karibu na ambaye unajua huyu hajaoa, mwambie kalale haraka. Msongo wa mawazo unaharibu vitu vingi. Wamama, haleluya. Nasema uongo? Na ukikaa karibu na mume wako usiseme kweli, uchune. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnanielewa? Mnakubaliana na mimi kwamba ili wachezaji wa Simba na Yanga wacheze vizuri kiakili, wanapaswa kuwa na utulivu. Ndio maana wachezaji wanakuwa na mwana saikolojia anayewaambia Simba, unaenda Kongo, kajifanye kama mwenyeji wa Kongo. Usiwe na akili ya kusema wewe ni mgeni, utashindwa kucheza. Wanawaambia we, wanawafanya counseling, wakishika kwa ugenini watafungwa nyingi tu. Kwa hiyo wakati mwingine familia nyingi zimefungwa magoli mengi, sio kwa sababu hazina wachezaji. Wachezaji wako sawa, wanalipwa vizuri, wako sawa sawa, lakini kwa nini wanashindwa kucheza? Msongo wa mawazo, kwa sababu kuna vitu lazima kisaikolojia uwe sawa sawa, ndio utacheza, ndio utapiga kona, utapiga vichwa, utakata chenga, utafunga penalty. Lakini vinginevyo ukiwa na msongo wa mawazo, penalty zitaenda juu. Ndio mwisho. Timu hii nilisajili timu gani hii jamani, wachezaji gani? Namlipa mshahara wote, linakula ugali mpaka basi, namlipa kila kitu, kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kinafanyika. Lakini mbona msongo? Afya yako lazima iwe kamili. Afya yako isipokuwa sawa sawa, mwili wako unaathirika, viungo vinakosa ushirikiano. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifanye kama haupo duniani. Maana kuna watu wanajifanya kama mambo haya hayamo kabisa. Yaani kana kwamba na watoto walionao ni malaika Gabrieli alimsaidia. Muujiza wa Yesu ulifanyika mara moja, hao wengine muhusika ni wewe, acha kusingizia. Morning glory ni ya watu wazima. Kama kuna katoto kamewahi, bahati mbaya tu.